Karibu sana katika sehemu hii ya 39 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumiola anayepatikana kwa simu nambari 0763 988244 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 38 tuliishia pale ambapo kazi ilikuwa ni moja tu kwa Lilian, kubadilisha pesa halali za Travis na kuweka pesa za bandia. Lengo ni kwamba akienda kupeleka benki basi akamatwe kwa kupeleka pesa bandia. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 39. Lilian alikuwa ameshatumikishwa kwa kazi nyingi sana. Nilipoona vile nikajua tu hapa kakaangu Rasta Dube walimfanyia mambo mabaya sana. Swala langu kubwa nilikuwa napinga sana madawa ya kulevya kwa njia yote ile. Na hata sasa nilikuwa nimeamua kumsaidia Lilian ili tu aepukane na lile. Ingawa mwanzo ni kweli alikosea, lakini bado alikuwa ni Mtanzania mwenzangu. Sikuwa tayari kabisa kumwacha tumikishwe namna ile. Nilikuwa katika hatua za mwisho nikipambana. Nia yangu ilikuwa ni kumaliza mchezo ambao ulikuwa unaokoa watu wengi sana. Mbali na mimi, Lilian huko pia nilimpa mipango madhubuti ili afanikishe ile swala. Kwa bahati nzuri kwa Lilian hakuwa mzembe kiasi kile. Baada ya kukosa kabisa ujanja wa kuingia chumbani, akatoka nje na kubeba jiwe moja zito. Alibeba kwa mikono miwili, akajikaza mpaka akaingia chumbani kwake. Wakati ule Travis pamoja na Paula walikuwa chumbani kwao. Akafungua dirisha karusha kwa nguvu mpaka sehemu ya kioo kikubwa cha mbele ya gari lake. Sauti ya kioo kikisambaratika ikasikika mpaka ndani. Travis aliposikia sauti ile alitoka amekurupuka chumbani, na vile vile kwa Paula, wote walitoka mle chumbani. Lilian akalifungua dirisha haraka na kusogea mlangoni kwake tayari kwa kutoka. Wote walikuwa nje wanashangaa nani kapasua kioo cha gari mchana ule. Lilian hakuchelewa. Akaingia chumbani na kubadili kwa haraka haraka zile pesa. Akachukua pesa halali na kuziweka bandia kwenye begi. Lilian, njoo mara moja hapa. Travis akamwita Lilian. Lilian akatoka akiwa amemaliza kabisa kazi kiulaini kweli kweli. Hebu zunguka, tazama huko nyuma uone kama kuna mtu amefanya ujinga huu, Travis alizungumza. Lilian akazunguka kila kona akiwa na Paula, huku hata yeye akionyesha kuchanganyikiwa kabisa. Alionyesha kuchanganyikiwa pia, na wakati mchezo mzima alikuwa anaujua. Baadaye wakarudi na kisha kukaa barazani. Travis akaanza kuuliza fanye nini. Alikuwa anaomba ushauri kwa Paula, lakini pia Lilian hakuwa mbali kusikiliza. Kuna watu najua wananifuatilia, lakini wajue fika kwamba wanacheza na mtu ambaye nimefanya hizi kazi muda mrefu sana. Wataona mimi ni nani, alizungumza Travis. Cha kufanya nadhani nikae tayari kwa mapambano, kuna vita hapa. Aliendelea kuzungumza na Paula katika lugha ya Kiingereza, lakini hata vile Lilian alikuwa anaisikia vizuri. Naweza kuwapa ushauri hapo kidogo tamani, lakini Lilian aliingiza mtego ili akipewa nafasi tu amalize kazi. Akasema ilikuwa ni Travis. Ni kweli mkuu, kuna mtu anatufuatilia, na kama tutazembea hapa kuna pesa nyingi sana atatuibia na hata kutuweka pia kwenye hatari. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani, Travis alizungumza. Kama kuna uwezekano fanya uondoke hata sasa, bado mapema. Tumia gari la Paula, peleka hizo pesa benki. Walikuwa wanamwamini sana Lilian kwa sababu kwa muda wote alikuwa amefanyia kazi nyingi sana na walikuwa wamemfanya kuwa mwanawe, na ingawa Paula alikaa makini sana kumchunguza. Kwa nini atumie gari langu? Hapana, tumia lako hilo hilo. Pita peleka kwa fundi. Travis alifanya maamuzi ya haraka baada ya kushauriana na timu yake ya watu watatu iliyopanga mambo mengi kwa pamoja. Kweli akaingia kwenye gari lake, akapanga kuanzia benki na baadaye kwenda kwa fundi. Akashuka na kupaki kwenye maegesho ya benki ya CRDB Buzuruga. Akaingia ndani. Mlinzi mmoja akamwita, tayari alikuwa na hatua zake kufunga mlango wa benki. Travis alikuwa ameitwa na mlinzi ule kwenye ile benki. Yellow, what's wrong with your car?
Alizungumza kimombo yule mlinzi akimuuliza Travis nini shida na gari lake. Oh, it's okay. Mlinzi aliachana naye, akamwacha malize kazi zake na kisha atazungumza wakati wa kutoka. Kitu cha hatari zaidi, Travis alikuwa hajakagua tena zile pesa, alikuwa amebeba tu begi na kuondoka. Kwenye ile begi kulikuwa na milioni 10 za bandia, huku milioni 20 zilibaki kwangu kati ya zile milioni 30. Alipofika akaweka mabunda kwenye dirisha la benki. Kwa bahati nzuri ya kukuwa na foleni ya aina yoyote, njia ya kumwangamiza Travis ilikuwa ni wazi kama shimo la choo. Alipoziweka tu, mhudumu wa benki pale dirishani akamuita mwenzake mmoja, alikuwa ndio meneja wa benki ile. Alipoziweka tu zile pesa dirishani, wahudumu wale wakaitana, na alikuwa amesimama mlangoni anataka kuondoka. Akafika na kusimama pale ilipokuwa Travis ili aweze kumsikiliza akiwa dirishani, kwa sababu alijua ameitiwa swala dogo tu la haraka. Akamwambia mwenzake azunguke ndani. Alipozunguka ndani, mhudumu wa benki alikuwa anazuga kama anaweka pesa kwenye mashine ya kuhesabia ili Travis asistuke kitu chochote, na kuna ishara akatumia kumweleza mwenzake mzungu ule ana pesa za bandia. Walikuwa wameshajua tayari kwamba Travis anapeleka pesa za bandia. Maaskari wa benki hawakuchelewa. Baada ya kupata taarifa tu akamkamata na kumuingiza kwenye gari akiwa na pesa zake, lakini picha zilikuwa zimesharekodiwa kuanzia jinsi alivyoingia mpaka alivyozitoa zile pesa. Yakapelekwa kituoni na kuwekwa chini ya ulinzi huku uchunguzi ukiendelea. Travis alifanya juu chini aweze kupata mawasiliano na Paula, na alipofanikisha, Paula alifika pale kituoni huku akiwa na Lilian. Polisi mmoja akazungumza mbele ya Paula. Alizungumza polisi mmoja mbele ya Paula, kiwe mwenzako ana kesi ya jinai, kifungo chake mnakijua. Paula akatikisa tu kichwa kionyesha hajui kitu, na huzuni ilikuwa imemvaa kabisa. Kesi hii haitakaa hapa Buzuruga, tutaihamishia kuipeleka mahakama ya mkoa. Kwa hivyo naomba unisikilize kwa makini, alizungumza polisi aliyekuwa na sura mbaya na sauti nzito. Ingieni kwenye hilo gari sasa hivi na muondoke nao maaskari wetu watatu kuchunguza zaidi mahali anapoishi huyu mtu wenu tuliyemkamata, aliendelea kuzungumza askari yule. Anwani na kila kitu kuhusu mahali anapoishi Travis zilipatikana, na ilikuwa ni mara baada ya kuhojiwa kwa kina na kupewa nafasi ya kuzungumza ukweli. Fanya haraka kaka, peleka zile milioni 20 za bandia kwa Travis, pita dirishani kwake mlangoni. Alikuwa ametuma meseji ile, lakini haikukamilika. Kuna maelezo yalikuwa yamekosekana. Askari alimuita kwa sauti ya kitisho na mamlaka, kwa sababu Lilian aliaga anaenda kujisaidia. Sauti ile iliyokuwa imezungumzwa na askari ikamfanya tokea haraka, na kwa bahati nzuri alifanikiwa kuifuta. Alikuwa amefanikiwa kuifuta meseji ile. Gari la polisi likaondoka kutoka Buzuruga kuelekea Kisesa nyumbani kwa Travis. Nilipoipata ile meseji, muda mchache nilikuwa nimeshakamata pikipiki yangu na nikaingia tena kazini. Na siku ile ndio niliamini kwamba mimi nilikuwa ni mtu hatari sana. Kabla sijafika kwa Travis, nikaipaki pikipiki yangu nyumba ya pili, nikashuka na kuanza kutembea kwa haraka. Nikashika mti na kurukia, nikazadilisha la Travis lililokuwa juu kidogo, nikalisogelea pembeni na kilichobaki ni zile nondo. Nilikuwa nimewahi kuishi mle ndani, na kuna sehemu ulikuwa ukivuta vyuma vyote vinasogea kama unavyoweza kusogeza vioo vya nje. Nilikuwa naifahamu fika ile nyumba, na kwa bahati nzuri dirisha lilikuwa halijalukiwa. Nilipovuta tu likaitikia. Nikazama ndani na kuziweka pesa zote zile za bandia kitandani kwake. Akili ikachemka haraka, nikajua tu ile message ilikuwa na maelezo mengi zaidi. Nadhani hata Lilian hajachukua pesa zake. Nikazama tena chumbani kwa Lilian. Nilikuwa najua chumba ambacho tulikuwa tunatumia sisi kingekuwa ni cha Lilian. Nikaingia na kisha kuanza kukagua. Nikapata begi ambalo hakika sikulifahamu kabisa. Nikalifungua ndani. Kulikuwa na begi langu ambalo Lilian alikuwa amebebea pesa siku ile. Nikafungua na kisha kukuta pesa halali. Nikaziweka begani na kisha kutoka dirishani kwake. Nikatembea na kushika uchochoro. Kati naendelea kutembea, mara naona gari la polisi likipaki kwenye uwanja wa nyumba ya Travis. Nikatazama huku napiga mwendo. Nikaikamata pikipiki yangu na kisha kuingiza gia, nikaachia clutch na kuondoka zangu. Ushahidi ukapatikana, na ni kweli Travis alikuwa na pesa za bandia. Kesi ya uhujumu na makosa jinai ikapanda mahakamani. Travis ya kukomea pale. Ushahidi ukapatikana pia kwamba alikuwa anajihusisha na biashara haramu za dawa za kulevya. Alikuwa anatumia vijana mbalimbali. Lilian alikuwa ni mtumishi wake.
Ilibainika vile mahakamani, Lilian akajitoa akili, akasimama kizimbani na kisha kuthibitisha hilo. Mahakama ikaamua kumnyang'anya visa ya kusafiria na pia ikampa kifungo cha miaka 10 jela, na huku Paula naye akihukumiwa miaka 5 kutokana na makosa yaliyopatikana nayo. Nyumba aliyokuwa naishi ikachukuliwa na mahakama kwa matumizi ya kiserikali na Lilian akawekwa huru. Na kumbe alikuwa na biashara nyingi chafu, na mpango wake kama angefanikisha kunipata mimi, basi alipanga kunipa mimi kwa msimamizi na yeye angeondoka. Kwa hivyo sisi ndio tungefanya kazi na kumpa faida huku tukiingia kwenye hatari kubwa sana. Siku Lilian anatoka, aliniambia tukutane Malaika Beach. Wala sikujali. Mimi kama kawaida yangu nikapanda bodaboda yangu na kisha kuelekea kule aliko. Nikamkuta amejaa bashasha usoni mwake na tabasamu tamu lilionekana kuchanua kama alizeti inavyotazama mwanga wa jua. Tulipiga story sana. Yeye alikuwa anajiita rubani wa ndege la Kiitaliano, na huku mimi pia nikiwa namwambia nitabaki kuwa baharia wa meli la Kiitaliano. Akanibadili tena jina, akasema atakuwa ananiita Janja la Kiitaliano. Nitakuita Janja la Kiitaliano. Siwezi amini kama uliweza kuziokoa zile pesa. Nikacheka sana, nikachukua chupa yangu ya soda, nikamimina tena kwenye koo langu, huku utani na vicheko vimetawala kweli kweli. Mchezo nilikuwa nimeumaliza namna ile.